Mtazamaji, sasa tuelekee kwenye ulingo wa kisiasa ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekariri kuwa mabadiliko ya katiba kupitia mpango wa maridhiano hayawezi kusimamishwa kamwe. Raila ambaye alikuwa katika eneo la Bomet amesema kuna haja ya kubadilisha katiba baada ya mwongo mmoja inalenga kuwezesha ugawaji sawa wa rasilimali nchini, huku akiwashtumu wanaopinga kauli hiyo. Kiongozi huyo wa chama cha ODM alisema kuwa ataanzisha harakati za kupigia debe mpango huo.
Baada ya kusitisha shughuli kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona nchini, upigaji debe mpango wa marekebisho ya katiba umerejelewa. Akiongea katika kaunti ya Bomet, nyumbani kwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alisema kuwa hali ya kutoelewana kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato ulifichua kuwa kiwango cha fedha za mgao kwa magatuzi ni duni. Raila alisema kuwa ana matumaini kwamba tatizo hilo litashughulikiwa kupitia marekebisho ya katiba kwa kuongeza mgao huo kutoka asilimia 15 ya mapato jumla la taifa hadi 35.
Hii bilioni 300 ni kama asilimia 10 peke yake. Tukiongeza 25 wengine juu yake, sasa pesa mingi itakuja hapa mashinani, ndio mtaweza kuona maendeleo kamili hapa chini. Hiyo ndio maana ya mambo ya BBI.
Raila alisema nia ya kuunga mkono mpango wa marekebisho ya katiba ni kuhakikisha wananchi wanaungana.
Sasa ni miaka 10 tangu tupitishe hiyo katiba. Nasema sasa ndio wakati ya kurudi sasa kuangalia pale ambayo hawa jamaa walikuwa na lia ati ni mbaya. Sasa waseme sasa ili turekebishe. Sasa hao wanasema sasa ati hakuna kitu kibaya na hii katiba. Ati hawa jamaa wanataka tu vyeo. Ati hii katiba ni mzuri. Ulikuwa unapinga ya nini? Wewe ukapeleka weka sisi ukafanya kampeni kubwa.
Viongozi waliokuwa wameandamana naye pia waliunga mkono mpango wa marekebisho ya katiba wakisema utawanufaisha wananchi wote. Na huku Raila akiwa Bomet, mwenzake wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi alikuwa katika kaunti ya Kajiado kuwarai wakazi kumuunga mkono.
Ama ikiwa tutakuwa na mjadala wa kubadilisha katiba, jameni, tusilete mjadala ambao utagawanya Wakenya, ama tusilete mjadala ambao utaweza wale viongozi peke yao kupata manufaa, lakini mwananchi wa kawaida aanze kuangamia.
Mudavadi alionya kuwa ufisadi unaathiri taifa hili na unafaa kukomeshwa.
La muhimu tu, pesa ya mwananchi isipotee. Ikipotea itakuwa mbaya. Kwa hivyo tuchunge, tusaidiane kama Wakenya, tupige ufisadi.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.